Now let's get at it. Tupo kwenye Refresh. Now tuna story exclusive ambayo tumekuandalia leo. Of course ni kuhusiana na hizi hizi story ambazo zinaendelea mitandaoni. Of course tumeona mapicha, mavideo kibao ikimuonesha Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz kwamba kaolewa. Na stories zilizopo mitandaoni ni kwamba kaolewa mke wa tatu. Is it true or not? Tumekuandalia leo kwenye Refresh. Of course jana kupitia Instagram page yake mwenyewe Esma alipost video akiwa amevaa kama bi harusi. Then caption yake ilisomeka alhamdulillah, kama kashukuru. Na watu wengi wametafsiri kashukuru, baada ya ndoa you thank God for marriage. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa kupatia mume bora. Thereafter dada yake Queen Darling alipost kwenye Instagram page yake picha ikimuonesha anazungumza na Esma Platnumz pamoja na bwana harusi kwenye FaceTime, ilikuwa ni video call, and akaandika hongera kwa ndoa mdogo wangu, maneno kama hayo ya kumtakia kila laheri. So watu wakaipigia mistari. Ila Refresh hatukuwa nyuma. Of course ilikuwa ni ndoa ya kimya kimya, it was low key, chini ya carpet hakuna mtu anafahamu, lakini tulivodaka fununu tukaona we have to get something out of this. Kwa hivyo na sisi tukapenya chini chini, tukafanikiwa kucapture video tofauti tofauti ikionyesha wanafamilia wakiwa wanaingia nyumbani pale Madale. Alikuwepo Diamond Platnumz, kaka yake Romy Jons, lakini pia bwana harusi mwenyewe wakati anaingia. Hizo clip zote tunazo, tumezicapture Refresh ili kuweza kukuletea wewe uweze kuona kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Of course ni ndoa ambayo ilikuwa inafanyika low key pale Madale, and nisiongee sana, this is just the footage ya kile ambacho tulikipata siku ya jana.
Bwana harusi sasa ndio huyo hapo. Nadhani hapo mtamuona vizuri bwana. Bwana Msiza. Mjabu jifiche fiche bwana, kaangalia kuna kamera mzee wangu. Fiche fiche bwana, kaangalia kuna kamera. Anko unaweza kuinama chini hiyo jezi yako hiyo ya Wasafi hiyo. Kidogo. Yule wa mbele bwana ndio bwana harusi. Wa nyuma unaona ndio shehe na yule na si ndugu yake. Wanaingia ndani hapo nagonga hodi. Familia tu, watu wa karibu. Sio mchezo. Gari la Diamond lakini silioni mpaka sasa hivi. Sikaja na gari gani au bado hajafika. Ake Diamond Platnumz bwana, mida yake sio iza kuwa. Mkosha mtu na Mama Dangote za kuwa toka Mbezi hawa. Za kuwa toka Mbezi. Hebu benchini. Diamond DLL Diamond V8. Inama chini jamaa, mjanja. Wewe funga mlango, funga mlango. Diamond Platnumz anashuka. Wa vute, vute. Vute Diamond Platnumz anashuka. Inama kidogo chini, mjanja sana jamaa. Huyo Diamond anaingia. Huyo jamaa alikuwa yule alafu ajifanya yuko. Kenny Santos Bakasha anaingia. Huyo nani RJ za kuwa? Huyo RJ ndo anaingia na mke wake. Kanzu ya blue nini safi. Eti za kuwa ndoa kweli. Makame. Nenda fasa. Makame huyo anaingia. Du semtana tumemtuma ripota yetu pale. Moja.
Esma Platnumz ametolewa mahari tarehe 24.
Yeah, tarehe 24.
Leo tarehe 25 ndoa. Au jana ilikuwa pete?
Yeah. Ah, jana ilikuwa mahali.
Jana ilikuwa mahari.
Yeah.
Leo harusi.
Yeah.
Leo ndoa ndo inafungishwa.
Yeah.
Ndoa hii mbona ya kimya kimya sana?
Ah, ndoa hii ya kibosi. Ya kibosi.
Hatari.
But anyways, hatukuishia hapo. Tukaona sio mbaya, acha asubuhi kukuche ili tuweze kujua uhalisia kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hivyo tumemtafuta na kuzungumza na kaka wa biharusi Ricardo Momo, ambaye ndo inasemekana ndo kaka mkubwa aliyemuozesha. Tumezungumza naye kwenye Refresh leo na ameweza kutueleza kuhusiana na uhalisia uliopo. Is it true kwamba kweli Esma kaolewa? Na kama ni kweli, kwa nini mmeamua muifanye low key? Kwa sababu hatujawazoea Wasafi hivyo. WCB bwana, kwenye masuala ya shughuli wenyewe wanasemaga hamna shughuli ndogo. Kwa hivyo kitu gani ambacho kilipelekea mpaka mkaamua kuifanya iwe low key na msiitangaze?
Kweli Esma ameolewa alhamdulillah, na hakuna mwanakaka au ndugu yote ambaye anafurahi kuona mdogo wake au dada yake anaziniwa. Inakuwa ni faraja kuona dada yako anakwenda kihalali. Tena wakati mwingine anapokuja na mumewe, afu mumewe akakuletea kesi, bwana shemeji, dada yako wiki ya tatu hii nikitaka anipi. Wewe tena una doubt, kwa nini dada? Unafanyaje? Lakini Haiwezi kuthubutu mtu ikiwa anamzini dada yako afaje kuletea kesi. So dada yako mimi nikimwomba na nyima ndo na vipi wewe? Lakini akimuoa hizo kesi, kuna kesi ningekupa kidogo ungefurahi hicho kisa. Kuna bwana alisha kumwozesha mwanae. Alimwozesha mwanae afu mwanae akaenda kule ndani akawa anamnyima mumewe, hampi takriban miezi miwili. Basi ikabidi mume akaenda kushtaki kwa mzee. Bwana mwanao mimi akamwambia basi haina shida. Mzee akaingia ndani akatoka na msuli na singe akaambia twenzetu. Akaambia mkwe wake twenzetu, ambao sina mnyima wewe unaenda kumpa mimi. Unajua kuna ndoa alafu kuna sherehe, tu tofauti. Ile ni ndoa. Ndoa wala haihitaji matashiti sana. Ndoa ni jambo la dakika chache sana. Alafu sherehe ndio ni jambo la muda siku nyingi au muda mrefu. Kuna maana kwanza imeanza ndoa, alafu baada hapo nafikiri sherehe tutaarifiwa tu. Itakuwa sherehe kubwa sana. Kuondoa shaka. Muhimu kwanza ni ndoa kufanyika. Mtu kuingia kwenye jambo la halali. Alafu nafuata mengine basi mtataarifiwa.
Anyways, sawa Momo, ukiachana na hivyo kuna hizi story ambazo tunaziona pia kwamba bwana kaolewa Esma lakini kaolewa mke wa tatu. Lakini pia tuliona Queen Darling ambaye pia ni dada yenu aliolewa mke wa pili. Sasa wengi wanadai imekuwaje, familia vipi mnaruhusu dada zenu waolewe mke wa tatu, waolewe mke wa pili? Kiukweli inaonekana kama ni kitu cha ajabu. Tunavyojua sisi walimwengu maneno hayaishi mitandaoni. Tunataka kwanza utuhakikishie, is it true kaolewa mke wa tatu na mlikubaliana kama familia Esma aolewe mke wa tatu au ilikuwa vipi?
Mwenyezi Mungu ametuambia fa inkihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba fa in khiftum ala ta'dilu fawaidatan.
Allah.
Sema oweni katika wanawake, oweni katika wapendao wanawake wawili, watatu, wanne. Kama mkijiona hamwezi kufanya uadilifu basi oa mmoja. Kwa hiyo yoyote anayebeza mwanamke kuolewa mke wa pili ama watatu huwa anakiuka, kama Muislamu anakiuka sheria ya Mwenyezi Mungu aliandika kwenye Qur'ani yake. Hakuna mwenye akili kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mungu kasema wanawake tuwaoe wawili, watatu, wanne? Kwa maana tuna haki na mwanamke wote ana haki. Hakuna mke wa watu bali kuna mke wa mtu, alafu kuna mume wa watu. Fahamu vizuri eh? Kwa Esma ni mke wa mtu, alafu yeye Esma ameolewa na mume wa watu. Kwa vizuri eh? Kwa hiyo mwanamke kuolewa na mwanaume ambaye mwenye wake wawili ni jambo la halali kabisa, limepitilizwa. Labda tungesema anaolewa mwanamke wa sita, tungesema hiyo kaitoa wapi hiyo sheria? Lakini ni mke wa tatu, si mke wa pili, ni jambo la halali kabisa. Tena kafuata misingi ya dini, na dini nataka hivyo, na Mungu katuambia hivyo. Ndio mpaka haya nikawaambia hapa. Mungu katuambia kabisa kwamba tuoe katika wanawake ambao tunawapenda wawili, watatu, wanne. It's okay, hamna baya lolote isipokuwa kuna maneno ya kibinadamu. Unajua wakati mwingine mwanadamu akishakula akishiba anajionaga na akili. Muda mwingine mpaka kupitiliza, mpaka yani mwingine anajua na akili mpaka Mungu kamzidi. Lakini hakuna asiyekuwa na akili, hakuna aliyekuwa na akili kumzidi Mungu. Mwanadamu afanye jambo mpaka Mungu atake. Na ndoa hupangwa na Mungu. Yaani ndoa hupangwa na Mungu, Mungu ndo anayeamua. Mimi hapa nilipo tayari nishaekewa nafasi yangu kwamba wake zangu wanne nishaekewa tayari nafasi yangu. Kwa ni mimi mwenyewe tu nikijiona ninaweza kufanya uadilifu niongeze, siwezi basi nabaki na mmoja. Kwa hiyo bwana harusi kaona yeye anaweza kufanya uadilifu, anaweza kufanya kuwakea wake zake, kama kuongeza watatu, kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Kuna watu mpaka leo hawajaolewa wanaziniwa tu. Sasa mshangaa mwenzio kuolewa mke wa tatu. Wewe kwanza, wewe ambaye unaziniwa olewa kwanza na wewe hata na mume mmoja tuone, afu baadaye hapo ndo mseme mzio.
Anyways, lakini naomba tuzungumzie kuhusiana na hizi story ambazo zinaendelea mitandaoni. Of course, maneno ni mengi sana na lazima tuyapatie majibu sahihi kutoka kwa wahusika, sio? Story za Esma kuolewa mke wa tatu zimekuja sawa, lakini pia kuna fununu nyingi ambazo zinaendelea kwamba familia imeamua kumchagulia Esma kuolewa na mwanaume ambaye ana uwezo ili kuweza kumweka mbali na Petit. Nyie ndo mmechangia Esma achane na Petit, awe sasa hivi na mtu ambaye kidogo ana maendeleo, mtu ambaye ana uwezo, kwa sababu stori za chini pia ni kwamba bwana Yahya yuko vizuri kwenye upande wa wazfa. So inasemekana kwamba nyie mko involved sana kwenye kuhakikisha kwamba Esma ameolewa na huyu kaka kwa sababu ana uwezo. Na haya maneno yana ukweli wowote au majibu yake ni yapi ambayo mnaweza kutupatia?
Inabidi nitumie lugha, ni ushamba mkubwa sana kumshauri rafiki yako ama dada yako ndugu yako au kaka yako eti fulani achana naye kuwa na fulani, kwa sababu jua mtamlazimisha mtu kuolewa na mtu ambaye asiyompenda. Afu kumbukeni hamwendi kuishi nyinyi wote mle ndani, wanakwenda kuishi wale wawili mle ndani. Kwa hiyo ni jambo zuri mtu kuchagua mwenyewe. Na sisi uzuri kwetu, Esma huyo Petit kamchagua mwenyewe, Na wewe ukamchagua mwenyewe. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anasema labda anasema sababu wanakwenda kuishi yeye na huyo bwana mule ndani. Wakishindana washindane wenyewe. Sisi hatumchaguli mtu bega bwana. Chagua bega, chagua mwenyewe bega, kushoto la kulia, utakavyo mwenyewe. Umeyaweza, wallah, yamekushinda, wallah, tunakupokea. Akija mwingine tunakupa tena. Si kazi tu tunaambiwa tunaozesha tu. Sio wala tuna pressure.
Lakini hamtaki kuozesha watu ambao hawana fedha.
Sisi tunagana ni hiyo.
Wote matajiri inasemekana.
Unajua kisheria labda tutoe elimu. Kisheria hasa mwanaume ndo anatakiwa angalie, yaani mwanaume ndo anatakiwa aoe mwanamke mwenye fedha. Sio mwanamke aolewe na mwanaume mwenye fedha kisheria, kwa sababu sisi tumeambiwa tuangalie katika dini yetu, tuangalie uzuri kwanza wa mwanamke, nasaba yake, si ndio? Nasaba yake ina maana inaonyesha familia yake ile yote, nasaba yake, tabia yake, alafu na fedha zake, yaani mali yake. Kwa hiyo mwenye haki ya kuoa mwanamke tajiri ni mwanamume. Mwenye haki ya kuolewa na mwanaume masikini ni mwanamke. Ila sisi tumebadilisha kwamba sasa hivi tunafanya kwamba mwanamke ndo anachagua mwanaume mwenye pesa. Kumbe sheria inatakiwa mimi mwanaume niangalie kwanza kwa mwanamke. Mfano nikaenda kumuoa labda mwanamke, niangalie kwanza uzuri wake. Kama uzuri wa kunivutia niangalie kwanza nasaba yake. Haujanivutia niangalie dini yake. Nikitoka dini yake niangalie sasa fedha zake. Upo vizuri eh? Na hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuoa Bi Khadija, Bi Khadija alikuwa mwingi wa mali, alikuwa na mali. Na Bi Khadija alivutiwa na akhlaki za Mtume Muhammad alivyokuwa anaendesha mali zake, akavutiwa. Kwa Mtume akamuoa Bi Khadija na anazimilikia zile mali. Umeona vizuri hapo? Sasa sisi tunatakiwa, yani mwanaume ndo anatakiwa amuoe mwanamke mwenye fedha, alafu mwanamke anatakiwa haolewe na mwanaume aina yote ile anayemjia. Ndio hivyo manake. Lakini sasa tumepindua dunia sasa hivi. Wanawake wengi wanataka wanaume wenye fedha. Sisi wanyonge tutatolewa na kina nani bwana? Kwa sisi hatuko hivyo. Sisi uzuri tunajua dini. Dini tunaijua japokuwa tupo katika ulimwengu unachanganya, ndio kwa hivyo. Mwanadamu thumma amal thumma kafaru. Ameumba hivyo, anakufuru na anapatia. Kuna maana kwamba sisi hatuwezi kumchagulia mtu. Wa kawaida twende, aliyenacho twende, imradi wewe moyo wako umekuvutia na ule ambaye alikuja umempenda, basi sisi tunamaliza jukumu hilo, tunakuozesha kama tulivyofanya jana. Alhamdulillah, dada yetu sasa hivi kaolewa, mke halali wa bwana Yahya. Sasa hivi bwana Yahya tena dosto tile, maisha endelee nayo bwana, sisi anakula kwa halali, wala tuna pressure na wote. Machali bwana, akula bwana Yahya bwana. Mashallah.